So yes, ladies and gentlemen, Wakenya ni wale watu ambao hawatawahi kuamini kabisa mpaka waone evidence, na Wakenya bado vile vile ni wale watu ambao mpaka wakiona evidence kuamini ni ngumu, mpaka waishike ama wakuone umesota ukilalamika ndo amini ya kwamba hicho kitu ni ukweli ama ni uongo. So guys, nilisema ya kwamba I'll not come back here kuongelelea story tena za Brian Chira mwenye aliaga, the TikToker who was so much famous, lakini sasa imenilazimu kurudi hapa ili ku make it clear kwa hili swala, kwa sababu kuna story nyingi sana zilikuwa zinaendelea ya kwamba Mwiti alimuua huyu jamaa kwa kumpiga risasi.
Yani fikiria, of all people, mimi Mwiti ati niliua Chira? Ni wewe best yangu. Kama ni kuua Chira ningekuwa nimemuua kitambo. Mwache ujinga. Kama already nimeshaanza kusema niliua Chira ati nikampiga risasi. Nikampiga risasi ya kichwa nikampeleka kwa barabara. Yaani hata watu wananga adabu ya mdomo. Watu hata wananga hata adabu ya mdomo. Yaani hata unafungua tu kwa na unapiga kelele ati yo, ati Mwiti alikuwa na
So guys, huyu jamaa naye pia ikabidi ajitokeze hadharani waziwazi na kukashifu kitendo hicho na kusema ya kwamba yeye alikuwa rafiki yake ambaye alikuwa akiishi naye kwa karibu sana. Aliongea kwa kirefu na aliongea kwa uchungu kwa sababu aliona watu wanamwaccuse ama watu wanamsingizia, wanamwekelea jambo ambalo yeye hajawahi lifanya na wala hajafikiria kulifanya, kwa sababu hata mwenyewe alisema kwamba akona ule uwezo angekuwa anataka kweli kumuua, alikuwa na uwezo wa kumuua kitambo sana, kwa sababu walikuja mpaka wakakosana na wakaelewana kulingana naye mwenyewe venye alikuwa yasema. So ikabidi sasa huyu ambaye anaitwa Baba T ambaye alikuwa anajulikana ni rafiki sana wa marehemu na ni mtu ambaye amesimama na nyanya yake marehemu, ikabidi ajitokeze kwa sababu watu walikuwa wamelalamika na watu walikuwa wameanza kucomplain kwa nini postmortem imefanywa na haitolewi hadharani mpaka mtu amefariki, amezikwa, postmortem imesubiriwa almost one week. Polisi wanasema they have done ama wamemaliza stori zao za kufanya investigation, lakini still bado postmortem haijatokelezea. So Baba T ikabidi ajitokeze na kuiongelelea ama kuizungumzia hadharani pia hiyo postmortem, akaileta kwenye mtandao ili kila mtu mwenye akona tashwishi aweze kujisomea ama ajiweze kujionea na aelewe kitu gani kilitokea.
Simona ndio hii hapa. Inasema nini? Multiple organ injuries and blunt head trauma yenye iko hapo inaandika force trauma kwa kichwa. Simona pale imeandikwa RTI, meaning that was a road accident incident kwa barabara. Sawa sawa. The lungs, the kidney zilikuwa totally damaged. The heart ilikuwa imerupture. Sasa mi nataka mniambie, risasi pia unaendanga inagonga hadi roho, inaenda kwa kidney na lungs zina rupture.
So again, hiyo inatuonyesha ya kwamba ni dhahiri shahiri ya kwamba huyu jamaa bana alipata ajali, lakini sasa sisi ni wale watu ambao hatupendi kukubali vitu rahisi rahisi, kwa sababu tuna vitu vyetu ambavyo tumeviweka kwenye kichwa na tuseme ya kwamba kitu fulani kilifanyika basi lazima kilifanyika, ama kwa sababu mtu fulani ameenda kwenye media either TikTok, YouTube ama Facebook live na akaja akasema ya kwamba mtu fulani alikuwa assassinated ama mtu fulani alinyongwa, mtu fulani aliuliwa kwa sababu ya ABCD. Sisi huwa tunakuwa wagumu sana kuelewa kile kitu ama kile chanzo ambacho kilitokea. Watu wengi sana walikuwa na maswali kama yafuatayo ya kwamba ile gari iliyomgonga ile senta wanayosema ni Canter ilimgonga, ni Canter iko wapi? Mbona haijapatikana mpaka sasa hii? Mbona huyo dereva aliyemgonga hajapatikana mpaka sasa hii? Kitu gani kinaendelea? Yaani vitu ama pale mahali zile remains zake ambazo zilimgonga ama zile remains zake ambazo zilibakia ziko wapi? Mbona pale alibomoka upande wa kutoka risasi ndio litoleke kwenye risasi ilitokelezea ndio kuna nafasi kubwa sana kuonyesha huyu mtu alipigwa risasi. So a lot of things of course, unajua ukianza kufikiria vitu sana kiundani kitakuingia kwa kichwa kwamba yule mtu hakuuliwa ama I mean yule mtu aliuliwa na si kwa ajali, kwa sababu ukiona mtu amepata ajali unatarajia kwamba mtu aumie mwili mzima, lakini ukiona mtu ameumia kichwa peke yake unapata kujiuliza why is it so? So unaona hata yule postmortem mwenye ilitengenezwa amesema vizuri ya kwamba mpaka maini na matumbo ama vitu vyake vya ina ndani viliumia.
Kumaanisha aligongwa akaanguka mahali ambapo palimfanya akakuwa damaged kichwa ndo akafariki. Lakini sasa sisi Wakenya ni kina nani? Lazima tutafute utafiti zaidi na kuwekelea mtu mwingine zaidi, ili makosa yake ambayo yalifanyika wakati ule yekelewe mtu mwingine, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinafanyika bila sababu. Kila kitu kinachofanyika kwenye hii dunia kina sababu kwa nini kimefanyika. Yote tisa ambayo tulisema ya kwamba wale wana TikTok ambao wanafariki, basi kuna vitu fulani wa fulani ambavyo vinafanyika. So acha ibase hapo hapo na tusijaribu kuchimba sana, kama nilivyosema kwamba tukitaka yule nyanya ya watu aishi kwa amani ama aishi na kusahau kitendo ambacho kilifanyika kwa mjukuu wake, basi hizi story ziweze kunyamazwa na hizi story zisiendelee. So guys, after kusema hivyo nitakuletea mtu fulani hivi ambaye alijitokeza ama ambaye amejitokeza, japo alikuwa yupo awali, lakini sasa hii ameonekana kambe kama anakuja anachukua place ya marehemu Brian Chira kwa kumuigiza ama kwa kuongelelea ama kwa kuongea vile vile barabara ambavyo marehemu alikuwa akiongea. Msikilize, mpe sikio lako.
Chira, I'm Brian Chira. Na kama we si pesa, you cannot give me stress. Guys, I hope si hang.
Hey, hapana. Seriously.
Guys, I hope si hang.
Leti, thank you. Thank you.
Am I hanging?
Team Tapas, let's go guys.
Ngoja, ngoja. Alikuwa anaongea hivyo before mama ameongea, ameanza kuongea hivyo saa hii.
Alikuwa anaongea.
Naitwa Chira, I'm Brian Chira. Na kama we si pesa, you cannot give me.
Basi hiyo si reincarnation.
Guys.
Basi hiyo anaongeanga hivyo basi kama alikuwa anaongea hivyo before Chira.
Yeah, thank you. Ni nani ametuma? Sioni kitu ametuma.
Kwani umeshtuka?
Hey, mko na maneno.
Nani?
Mtaja
So
I
tujarika.
guys, after hapo utajua wazi kabisa ya kwamba hapa kwenye dunia watu ni wawili wawili.
Hata kuna pesa alikuwa
Kuna mtu ashaniambia kwamba in this world watu ni wawili wawili. Hata mimi kuna mtu juzi alinitumia video fulani vya Amerika hivi, akaniambia KG unafanana sana na huyu mtu. Nikamwambia it is what it is my brother, watu kwa hii dunia ni wawili wawili. So it is what it is guys, this is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.